Matukio ya watu kuchukulia sheria mikononi huwa yanajitokeza, hivyo baadhi ya viongozi Kiteto nao wamepata changamoto hiyo wakiwa kwenye majukumu yao ya kazi. Hivyo jeshi la polisi Kiteto, kwa kuona ukubwa wa tatizo hili, linashikilia watu 9 wa jamii ya kifugaji Maasai kwa tuhuma za kumpiga afisa mtendaji wa kata ya Lengatei Julius Kerato na afisa mgambo Ramadhan Ndegule wakati wakitimiza majukumu ya serikali. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi amethibitisha tukio hilo na kuwataja watuhumiwa hao kuwa ni pamoja na Mwaloi Masai, Ndiai Sambirwa, Orku Nai na Aropi Ranjiu. Wengine ni Wada Saruni, Loasa Kisera, Parkuris Mayoni, Ranjil Kipeteyani na Meseo Makwai. Sasa EATV tumezungumza na diwani wa kata ya Lengatei Hamis Sampela ambaye naye alinusurika kichapo hicho, huku mmoja wa wananchi hao akitaja sababu za watu kuchukulia sheria mkononi.
Mkewe na jirani pale anatoa maharage, ghafla wakaingia ng'ombe wengi sana kwenye shamba lake. Lakini akiwa ananiona pembeni mwa shamba langu akakimbia kuomba msaada kusaidia wale ng'ombe watoke. Nilipofika pale kwenye ng'ombe nikakuta ni makundi mengi mengi yanaingia pale, ni ng'ombe wengi mno. Amefika mtendaji kata, mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kijiji cha Zambia. Walipofika na migambo watatu akiwemo la Madengure, wale vijana wachungaji wakajikusanya na wakafanya mzunguko kama mduara, wakaanza mashambulizi. Mashambulizi ambayo niliwaambia vijana, ondokeni, hii imekuwa ni hatari, hakuna amani tena. Waliwafukuza, walimpiga mmoja MG anaitwa Ramadhani Dengure akaanguka chini, nikawatahadharisha acheni msimuue, maana walikuwa wanamshushia fimbo nyingi. Walipotahadhari hapo, kumbe kule mbele waliokimbizwa nao mtendaji naye wakamkuta wakampiga fimbo naye akadondoka. Ni fimbo nyingi nyingi kwa kweli.
Shindwa kutekeleza maamuzi ya wananchi. Sasa wananchi wanachukua hatua kwa sababu ndio wenye nguvu na ndio wenye mambo yao kwenye vijiji au kwenye kata.
Ndio maana
Kwa hiyo wanachukua maamuzi magumu. Sasa viongozi wa serikali kuu wachukue maamuzi ya kuangalia na wafuatilie kule, sio wakae maofisini.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.